Hadithi ya Malkia Jua Safarini ni hadithi ya Kiswahili iliyotungwa na kusimuliwa na Corona Cermak. Alfajiri na mapema, dunia yaonekana bado imelala. Malkia Jua anachomoza taratibu toka upande wa mashariki. Akilini mwake anatafakari safari yake ya kuelekea magharibi. Mida ya saa 12 asubuhi, Malkia Jua anachungulia bandani mwa jogoo. Kutokana na joto lake, jogoo anastuka, anafumbua macho na kuanza kuwika. Kokoliko, kokoliko, na kuamsha wanakijiji wote. Malkia Jua anaendelea na safari. Mida ya saa 1 asubuhi, Malkia Jua anakutana na mmea muhindi shambani. Kutokana na joto lake, mmea muhindi anapata nguvu ya kutengeneza chakula kwa ajili ya wanakijiji wote. Malkia Jua anaendelea na safari. Mida ya saa 4 asubuhi, Malkia Jua anakutana na mtoto Hasani akicheza mpira. Kutokana na joto lake, mtoto Hasani anapata vitamin D na mifupa yake inaimarika zaidi. Malkia Jua anaendelea na safari. Mida ya saa 8 mchana, Malkia Jua anakutana na miti msituni. Kutokana na joto lake, miti inatengeneza hewa safi ya oksijeni na kila kiumbe kinapata uhai. Malkia Jua anaendelea na safari. Mida ya saa 10 jioni anakutana na barafu kileleni mwa mlima Kilimanjaro. Kutokana na joto lake, barafu anayeyuka na kuwa maji. Yanatiririka mtoni na mashambani na mazao mengi yanapatikana. Malkia Jua anaendelea na safari. Mida ya saa 12 ya jioni, akiwa kileleni mwa mlima Kilimanjaro, Malkia Jua anaangalia chini na anaona watu, wanyama na mimea ikifurahia mwanga, chakula, hewa, maji, uhai na nguvu. Malkia Jua anatabasamu. Kisha anapiga miayo na kupotelea mawinguni huku akisema, usiku mwema wapendwa wote.